Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama KBC Channel 1. Karibu sana kwenye kipindi cha Tamrini, na leo hii mtazamaji, kama nilivyokuwa nimekudokezea, ni ya kwamba tutakuwa tunaangazia masuala yanayohusiana na vyama vya ushirika humu nchini na vilevile teknolojia katika kilimo. Na hivyo basi, ili kuandaa mazungumzo hayo kwenye studio niko naye Profesa Wycliffe Oboka ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya ustawi wa ushirika katika chuo cha Cooperative. Tutakuwa tunaangazia haya yote kufahamu umuhimu wa kutumia teknolojia katika kilimo na vilevile nafasi ya hivi vyama vya ushirika katika taifa hili letu la Kenya. Hivyo basi, ikiwa una swali lolote ama mchango wowote pale kwenye Twitter utatupata at KBC Channel 1, at Nancy Okware. Na leo hii anayetusaidia kwa upande wa ishara ni Byron Abuli. Na basi moja kwa moja tukianza, karibu sana Profesa kwenye studio. Shukran sana kwa kutenga muda kujiunga nasi angalau tuzungumze na Wakenya kuhusiana na moja au mawili kuhusiana na hili swala la vyama vya ushirika. Kwanza kabisa tuanzie tu pale katika hiki chuo cha Cooperative, jinsi ambavyo mmejikita katika masuala ya vyama vya ushirika, majukumu yenyu makuu ni yepi?
Hamjambo wasikilizaji. Kama vile imesemwa, mimi ni Wycliffe Oboka kutoka Chuo Kikuu cha Ushirika cha Kenya. Hiki ni chuo kikuu cha serikali, public university. Iko pale Karen, Nairobi here. Kwanza kama chuo kikuu kingine tuna majukumu muhimu. Kilipoanzishwa pale, historia yake inaenda mpaka mwaka wa 1000 mwezi wa 10 mwaka wa 2020 na 2016 kikakuzwa kuwa chuo kikuu kamili. Kikiwa chuo kikuu kinafanya mafundisho kama vyuo vingine, lakini kina majukumu muhimu katika kuchangia maendeleo ya vyama vya ushirika katika nchi ya Kenya na hata eneo la Afrika. Kwa sababu hiyo, kwa kuwa na jukumu muhimu katika mpangilio wake, kuna taasisi katika kile chuo kikuu cha maendeleo ya ushirika katika nchi ya Kenya. Tena kuna kitivo cha maendeleo ya vyama vya ushirika na jamii. Kwa sababu gani? Kwa sababu chuo kile kinajukumiwa katika majukumu yake muhimu kuchangia vyama vya ushirika katika nchi yetu ya Kenya kama vile nimesema hapo awali.
Vyama vya ushirika, tuzungumze kuhusiana na nafasi yake katika taifa hili la Kenya, ikizingatiwa kwamba kama chuo chenyu hiyo ni baadhi ya yale masuala ambayo mnaangazia kwa kina zaidi. Nafasi na umuhimu wa vyama vya ushirika katika ukuaji hata wa taifa na uchumi wetu ni ipi?
Asante sana Nancy. Nchi ya Kenya tangu kupata uhuru imeweka maanani sana ukuaji wa vyama vya ushirika na kutumia vyama vya ushirika kuendeleza maendeleo katika nchi ya Kenya. Pale tulipopata uhuru, sera ya serikali ilikuwa ya kwamba tutafanya njia gani ili Waafrika wapate nafasi katika ukuaji wa uchumi wa nchi yao. Kwa sababu gani? Uchumi ulikuwa mikononi mwa wakoloni. Kwa hivyo serikali ilianza kwa kukuja na sera ya kutumia vyama vya ushirika kama chombo cha kutransfer uchumi kutoka kwa mikono ya wakoloni kukuja kwa mikono ya Afrika, katika ile polisi walikuwa wanasema Africanization ya economy ya Kenya. Tangu wakati huo vyama vya ushirika vimeendelea kukua kwa haraka zaidi. Kufikia saa hii kuna vyama vya ushirika karibu zaidi ya 22,000 katika nchi hii. Ina membership ya watu kuzidi Milioni 15 ambao ni members. Hata wewe labda Nancy, nikikuuliza labda wewe ni memba wa chama cha ushirika moja ama kingine. Kuna mchango mkubwa hizi vyama vya ushirika vinachangia katika maendeleo. Utapata ya kwamba katika maendeleo ya kijamii watu hupata elimu kupitia fedha zimetoka kwa vyama vya ushirika. Watoto kwenda universities, utapata ya kwamba ni mzazi kwenda kwa chama chake cha ushirika akakopa fedha akaweza kufanya vile. Majengo mengi ambayo tunaona katika nchi yetu hii, katika vijiji, utapata ya kwamba imefadhiliwa kutokana na vyama vya ushirika. Ukienda kuangalia mambo ya ukulima, ukulima unaendelezwa sana na mambo ya vyama vya ushirika. Wakulima wakuje pamoja, wanaweza kuitisha site malighafi ama namna gani, inputs kwa farming yao kupitia vyama vya ushirika, kutafuta markets ya products yao ni vyama vya ushirika. Hata kuweza kufikiria ya kwamba tunaweza kuweka rasilimali yetu namna gani pamoja tukajiendelesha ni kwa vyama vya ushirika. Kama hatungekuwa na vyama vya ushirika, wakulima watakuwa exposed sana na brokers watawanyanyasa. So vyama vya ushirika kwa hivyo vina nafasi kubwa kabisa kwa maendeleo ya nchi, ukulima, hata viwanda. Utapata ya kwamba saa hii vyama vya ushirika katika jua kali vinachangia pakubwa sana. Kwa tuseme tu katika sekta zote za nchi vyama vya ushirika viko pale na vinachangia kwa ukubwa sana.
Katika hii miaka yote ambayo umekuwa katika hii sekta, kumekuwa lazima na zile changamoto. Kwa mfano, unasikia kwamba kuna baadhi ya Wakenya wanaosema ya kwamba wametapeliwa kwa kujiunga na vyama vya ushirika ambavyo pengine havina idhini. Ni ushirikiano upi ambao mnao na serikali kuhakikisha ya kwamba hali hii inabadilika? Na vile vile ikiwa Mkenya angekuuliza swali leo hii, niangalie nini kabla ya kujiunga na chama fulani cha ushirika?
Nancy, ni kweli ya kwamba tumekuwa na ripoti hapa na pale ya wananchi kutapeliwa. Lakini kuna utaratibu mwafaka katika nchi yetu ya Kenya. Kuna sheria, kuna sera policy, kuna department ambazo zimejukumiwa kufanya hivyo. Tangu 2010 katika constitution ya Kenya 2010, majukumu ya kuangalia mambo ya vyama vya ushirika iko katika levels mbili. National level, kupitia kwa sasa tuna Ministry ya Cooperative and SMEs. Katika ile ministry kuna department ya Cooperative Development, kuna commissioner for Cooperative Development. Ukikuja katika county government, every county government utapata ina sehemu ya kuangalia mambo ya vyama vya ushirika. Utapata kwamba katika county government kuna director of cooperatives. Kwa hivyo kuna msingi imara wa kulinda vyama vya ushirika. Chama cha ushirika kulingana na policy, kuna utaratibu wa kufanya nini, wa kuwa registered. Lakini unaweza kupata kuna hapa na pale na wakati ambao mtu alikuja akasema ameanzisha chama chake cha ushirika na hiyo ni kinyume cha sheria.
Naam.
Kwa hivyo tunajua ya kwamba kuna serikali inachangia hiyo, na sisi kama university tunafanya kazi kubwa kujaribu kupunguza hatari kama ile. Tunafanya kazi na county governments Kupitia ile tulisema Institute ya Cooperative Development, tuna majukumu ya kuelimisha, tunapatiana elimu, tuna majukumu ya kuhamasisha na kuna jukumu ya kupeana consultancies katika nafasi ile.
Naam.
Na kupitia kwa hivyo tunajaribu kupunguza hatari ile. Na tena hata katika vyama vyenyewe kuna upungufu kiasi, unaweza kupata usimamishi wake hauko imara vile, na katika university tunajukumiwa kufanya ile, kwa hivyo tunafanya kazi ile kupunguza hatari.
Naam. Ningependa sasa tuzungumze kuhusiana na masuala ya kilimo, kilimo kama uti wa mgongo wa uchumi wa taifa hili, na kuna lile jukwaa ambalo mlizindua hapo jana kuhusiana na matumizi ya teknolojia katika kilimo. Tueleze tu kuhusiana na hilo.
Asante sana Nancy. Vile mambo ilivyo sai, kuna shida kadhaa katika ile sekta ya ukulima. Utapata ya kwamba mkulima anaweza kufanya bidii, akalinda shamba yake, akasalisha vya kutosha, akakosa kujua market iko wapi. Tena katika ile shughuli yake ya kufanya kazi anahitaji inputs, akakosa kujua ni wapi inputs ziko katika nchi anaweza kupata kwa bei nafuu. Kwa hivyo kujaribu kuendeza mambo ya ukulima, hata tukafanya vijana wakapata wanataka tamaa ya kuingia katika ukulima, kuna haja kubwa ya kuwa na teknolojia katika ukulima na uendeleshaji wa vyama vya ushirika. Kwa hivyo Cooperative University of Kenya imefadhiliwa na Africa Development Bank kujaribu kuziba lile pengo kwa kuunda jukwaa ili jukwaa huu mradi tulizindua jana, kwa kimombo tunasema Kenya Rural Transformation Centers Digital Platform Project. Jukwaa ambalo litaweka wakulima wadogo wadogo na wale washirikaji wengine katika mshororo wa dhamana, the value chain, kwa jukwaa moja. Hii itakuwa na manufaa gani? Inamaanisha ya kwamba katika lile jukwaa mkulima anaweza kujua ni wapi kuna soko la bidhaa zangu, anaweza kujua ni nani ana supply inputs gani, anaweza hata kuitisha kupitia kwa ile inputs, kwa ile jukwaa. Tena utapata ya kwamba wale wenye wanapeana services, huduma mbalimbali, kama kunaweza uwezekano kuna yule ana equipment ambazo anafanya nini, analyze. Anaweza kujua wakati fulani sehemu gani wakulima wako katika hali, stage gani ya ukulima, na akafikia wale wakulima akawapelekea equipment au akapelekea machines. Kwa hivyo ina manufaa makubwa sana. Na tunafikiria ya kwamba kupitia kwa hii tutakuwa na vijana watakuwa interested kwa mambo ya ukulima, kwa mambo ya vyama vya ushirika na hata uzalishaji katika sehemu hizo tunaona kwamba itaendelea kwenda juu.
Ni kaunti zipi ambazo mnalenga? Manake naelewa kwamba sasa hivi mko katika ile nafasi, ile hatua ya majaribio kwanza. Ni kaunti zipi ambazo mnalenga, na ikiwa kuna mkulima ambaye anatazama anajiuliza njia ya kujiunga na lile jukwaa ni ipi?
Asante Nancy, vile umesema tuko katika ile sehemu ya majaribio. Tunajua ya kwamba mradi ukiendelea vyema itatekelezwa Katika wanasema agroecological zones zote katika nchi ya Kenya. Tuna hizo zones ni 8, lakini zile zinafanya ukulima sana sana ni 7. Kwa hivyo nia yetu pale mbeleni itaenda katika hizo zote katika nchi ya Kenya, lakini kwa wakati huu wa majaribio inakuwa implemented katika counties 4. Kuna Baringo, kuna Nakuru, kuna Narok na kuna the fourth one, Nyandarua.
Nyandarua.
Mbona tunaanzia huku? Ni kwa sababu hizo counties ukitoa Nyandarua zinakuwa served na ile tunaitwa Lord Egerton Agri Industrial Park, na hii ni moja ya zile miradi serikali imeweka kipaumbele. Katika ile sehemu tunaangalia katika majaribio hii tunaangalia minyororo ya thamani tatu, value chains tatu. Tunaangalia value chain ya maize, tunaangalia ya uzalishaji maziwa dairy, na viazi namna gani, that is Irish potatoes. Kwa hivyo tunaangalia hiyo kuunganisha wale katika value chains hizo kwa ule jukwaa moja. Kuna wale wanatoa mbegu, kuna wale wanapeana madawa, kuna wale wakulima wenyewe, kuna wale wanafanya value addition. Kwa hivyo wote katika sehemu hizi tutawaweka kwa lile jukwaa moja ili kurahisisha mambo yao wanapokuwa wanafanya mambo yao pale.
Na mtatumia njia gani pengine kuwafikia wale ambao wako katika zile kaunti ili kuhakikisha kwamba angalau kila mmoja amefikiwa?
Asante kwa swali hilo. Katika majaribio tunafanya hili, tunafanya kwa karibu sana na serikali za counties. Kwa hivyo habari yetu kupitia kwa serikali ya county inafikia kila sehemu katika eneo lile. Ya pili, hii ni innovation, na innovation lazima tufanye bidii tukapata ya kwamba tuna wale tumefanya na wao kwa karibu, wameona nia ya kujiandikisha kwa ule jukwaa, wakaona manufaa yake, na kupitia kwa ile watakaokuwa wameona, wengine wataona kuingia. Na katika hii nafasi ya kwanza tutakuwa tukienroll wakulima, stakeholders 250 kuanza na wao on the minimum, lakini kuna wale ni kama tu M-Pesa. Unajua wakati wa kwanza tulikuwa na heti heti, mtu anasema nitafanya namna gani, lakini wanapoanza kuona manufaa yake, mkulima amekuwa na manufaa, ameweza kuitisha vile anahitaji vikafika, ameweza kupata soko kupitia kwa hii, wakulima wataweza kujiunga nacho.
Ili jukwaa hili liweze kuzinduliwa, kuna pengo ambalo lilikuwa katika sekta ya kilimo humu nchini. Hebu tu eleza Wakenya kuhusiana na hali ilivyokuwa, ili angalau mkaona ya kwamba ni vyema kutafuta suluhu ya aina hili kuhakikisha ya kwamba ule mkulima anaunganishwa na yule ambaye anamletea pengine mbegu hadi mwishowe mazao yake yafike pale sokoni.
Asante Nancy. Kwanza kwa nchi kuendeleza mambo ya ukulima kunahitaji data. Hata wakati huu serikali iko katika Kutafuta farmers wa mahindi na farmers wengine ili kuwapatia ni mbegu na mbolea na mambo ingine ya bei nafuu. Na serikali inapata ya kwamba hakuna data kabisa yenye naweza kusema katika sehemu hii farmers ni wagani, wanakuza nini, farm sizes yao ni gani. Kwa hivyo lile pengo ndio tunajaribu kufanya nini, kuziba kwa kuwa na ile jukwaa ambalo litakuwa na database ambapo katika ile sehemu tutakuwa hata tumeandikisha kila mkulima mpaka kwa village. Tunajua katika village hii wakulima wenye wako hapa ni huyu na huyu na huyu, wanakuza nini, mazao yao ni kiasi gani. Kwa hivyo tunaziba lile pengo ambalo lilikuwa pale kutokana na data ambayo inawezesha kufanya planning, inaweza kufanya huduma hata ukafikia wakulima.
Tunapoangalia baada ya kuchukua usukani wa uongozi, Rais William Ruto amekuwa akizingatia sana masuala ya kilimo, akisema ya kwamba ni bora ikiwa tutapunguza gharama ya kuzalisha ndiposa angalau Kenya iweze kustahimili katika siku za usoni. Na tunapoangalia kiwango ama miaka, umri wa wale ambao ni wakulima zaidi humu nchini, utapata ya kwamba ni takriban miaka 61. Tuzungumze tu kuhusiana umuhimu wa vijana kujiunga na kilimo. Maanake unapata wengi baada ya kumaliza shule, unapomweleza mtu kilimo pia ni mojawapo yale ambayo unaweza kukumbatia, ni kana kwamba haoni kuna matunda pale.
Asante sana Nancy. Na ni kweli miaka tusema average ya farmer katika nchi hii ni miaka karibu 60. Vijana hawajakuwa na tamaa sana ya kuingia na kuendelesha mambo ya ukulima kwa sababu kitu moja ni kwamba ukulima haujakuwa ukilipa vyema. Na tena vijana wanapenda sana kuhusiana na technology, na vile tuna package mambo ya farming ni kama vile traditional mkulima na jembe. Tukitaka tutoke pale na future ya Kenya katika usoni ni kwamba vijana wachukue mambo ya ukulima. Utaona kwamba siku hizi tuna ile tunaita agribusiness, kuanza kuonyesha ya kwamba ukulima unaweza kuwa kama biashara kama zingine. Na ni njia gani tutasema vijana wajiingie na hiyo tukiwa na teknolojia kwanza vijana wataona nafasi kubwa sana katika mambo ya teknolojia, sio ati mpaka aende kwa shamba alime. Lakini katika kutumia hii teknolojia anaweza kuona farmer gani ana nini, nani anahitaji, na hapa katikati akapeana link between that kutumia teknolojia. Kwa hivyo tunaona ya kwamba yale tunafanya kupitia kwa hili jukwaa inalenga sana vijana ili kuwe na nia ya kuchangia katika mambo ya ukulima. Na tunashukuru mwelekeo nchi inachukua. Ukiona mambo ya bottom up agenda, hiyo ni vyama vya ushirika. Vyama vya ushirika filosofia yake ni kuleta watu wadogo wadogo pamoja na kutumia kuchanga rasilimali yao wakaweza kuinuka. So tunaona ya kwamba philosophy ya cooperatives na philosophy ya government ya sahi bottom up agenda zinasapotiana vizuri sana.
Kunaye mtazamaji ambaye anauliza mtatumia mbinu ipi kuhakikisha ya kwamba hakuna matapeli ambao watapeli wakulima kupitia anasema huo mtandao ama jukwaa lile.
Tuna mbinu tumeweka ya kufanya vigumu sana tapeli kufanya pale. Kwanza development ya ile platform yenyewe ama jukwaa imeweka viwango fulani ya security.
Kumaanisha ya kwamba mtu kupenetrate akaweza kufanya mambo fulani itakuwa ni vigumu sana. Jambo la pili, kutumia ule mtandao lazima kwanza utakuwa unajiandikisha, kumaanisha ya kwamba hakuna mtu anaweza tu kurusha mambo ambayo haijakuwa ithibitishwa. Na tena kutakuwa na system katika mtandao, wanasema backend, ambayo itakuwa na ile information ikikuja pale inakuwa sieved kabla iende kwengine. Kwa hivyo tumechukua jukumu ya kuonyesha kwamba hakuna hatari itatokana na matapeli kutumia mtandao.
Na ni tunapotamatisha, pengine uzungumze tu kwa kifupi kuhusiana na uwezo ambao Kenya inao kwa sekta ya kilimo. Manake mara kwa mara kila mwaka unapata ya kwamba kuna kaunti ambazo zinaathirika na ukame, watu wamekosa chakula, ilhali upande mwingine kuna zile kaunti ambazo zinazalisha zaidi na wakulima wanakosa namna ya kufikisha kilimo sokoni, pengine wengine wanaficha mazao kutokana na pesa pengine hazitoshi, bei.
Bei duni.
Na zungumza tu kuhusiana na uwezo wa Kenya.
Okay. Kenya ina uwezo mkubwa sana kupanua ukulima na kulisha watu wake, na kufikiwa kiwango hicho itahitaji ya kwamba tuachane na ukulima wa kusema tu mtu ana shamba lakini anafanya subsistence. Ya, anasema tu nataka kufeed familia yangu. Tuangalie katika kile sehemu ndogo mtu anayo, anaweza kufanya ukulima gani, ukulima biashara, akaweza kulima akitazamia kuna soko mahali. Na vile nimesema tena, huu mtandao utawezesha hiyo kufanyika. Kwa hivyo nasema Kenya ina nafasi kubwa na ina uwezo mkubwa. Vile serikali inaendelea kufanya, tunawahimiza waendelee kufanya hivyo na tu emphasize sana mambo ya teknolojia katika ukulima, katika marketing, katika sourcing, na tutakuwa tunaendelea vyema.
Naam, asante sana kwa muda wako. Mtazamaji, tumekuwa tukizungumza naye Profesa Wycliffe Oboka ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya ustawi wa ushirika kutoka katika chuo cha ushirika humu nchini ama ukipenda Cooperative University. Tumeangazia tu masuala mbalimbali kuhusiana na vyama vya ushirika na umuhimu wake katika taifa hili na vile vile umuhimu wa kuzingatia teknolojia katika kilimo, hasa kwa kumuunganisha yule mkulima, wale ambao wanasambaza pengine mbegu ama chochote kile, na vile vile kumuunganisha na yule ambaye ni mnunuzi kuhakikisha ya kwamba hiyo value chain inaendelea kwa njia ambayo inastahili na ya kwamba mkulima anazidi kupata mazao kwa njia bora zaidi. Na hivyo basi, mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada. Shukran sana kwa kutazama Tamrini, lakini kumbuke ya kwamba baada ya muda usiokuwa mrefu mwenzangu Irene Muchuma atakuwa anakuletea taarifa zaidi kwa lugha ya Kimombo hapo mwendo wa saa 7 kwenye kipindi cha Lunchtime News. Shukran sana kwa kutazama. Mie naitwa Nancy Okware, mfasiri kwa upande wa ishara ni Byron Abuli. Kwa heri.